Hebu mnisikize, watu ya Bungoma, mnisikize.
Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media. Hamjambo, happy weekend. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Eneo la Western part of Kenya wameamua hawataki serikali ya William Ruto, licha ya kwamba ndani ya hiyo serikali kuna Musalia Mudavadi, kuna Wetangula na viongozi wengine. Wananchi hawataki kusikia stori ya William Ruto. Wananchi wamenawa stori ya William Ruto. Farouk Kibet mwenye anakisiwa ni msaidizi wa William Ruto, personal assistant, alipigiwa kelele na kufukuzwa kutoka Bungoma County. Kumbuka kwamba hii Bungoma ndipo Moses Wetangula, spika wa bunge la kitaifa, anatoka. Vijana waliokuwa na hasira walimpigia kelele Farouk Kibet. Farouk anajaribu kuwapembeleza, anajaribu kuwaambia kwamba yeye ni Mkale, yeye si Mkikuyu. Vijana hawataki kusikiliza. Yaani wanataka kuchora taswira kwamba Wakale ni wazuri, Wakikuyu ni wabaya. But mimi cha kunishangaza na cha kunifurahisha, vijana wa Bungoma walichukua msimamo wakamkataa Farouk Kibet. Hotuba ya Farouk Kibet ilikatizwa ghafla, ikabidi aondoke. Kindly, as I play you this clip, ninakuomba kwa moyo mkunjufu subscribe, like video, turn on the notification bell.
Nasikizeni, hebu mnisikize, watu ya Bungoma mnisikize. Mimi nimetoka kwa jamii ya wa Kalenjin. Sikizeni nyinyi mtapa, mimi nawauliza na mimi nataka tukubaliane. Sikiza vijana, mimi nataka tukubaliane na
Baada ya William Ruto kuona kwamba amepoteza kura kutoka eneo la Mlima Kenya, licha kwamba anazidi kutumia pesa pale, mfano kama vile Ol Kalou sasa hivi mahala ambapo kuna uchaguzi mdogo Julai tarehe 16, wameamua na wameona kwamba akina mama ndio wako na kura. Sasa wameamua kupeana viatu viatu viatu, leso leso, viatu leso, viatu leso, blanketi na mambo kadhalika. Hatukukua hayo. Farouk Kibet baada ya kuona kwamba William Ruto Mlima Kenya hataweza kupata zile kura ambazo alipata, Kibet amekuwa akipiga kambi upande wa Western part of Kenya. Hebu niambie ni wapi ambapo Farouk Kibet ameenda isipokuwa amepiga kambi Western part of Kenya? Hakuna. Mtu anaweza kafikiri kwamba Kericho hawataki maendeleo. Mtu anaweza kafikiri kwamba Bomet hawataki michango. Mtu anaweza kafikiri kwamba Nandi hawataki barabara. Mtu anaweza kafikiri kwamba Uasin Gishu, Marakwet pamoja na Baringo wao hawataki hii michango ambayo Farouk Kibet anakimbiza kuelekea upande wa Western part of Kenya. He has been campaigning in Western. He has been camping in Western. But jana ilikuwa ni siku yake. Wananchi wakamwambia hapana bwana, hatutaki stori zako, hatutaki. Akajaribu kuambia mimi ni Mkale. Alikuwa anataka kwamba akiwaambia yeye ni Mkale watu wajue kwamba yeye ni mtu wa karibu na William Ruto. Watu wakamkataza. Amejaribu kusema kwamba kina Gachagua ni wa kabila wasikuje Western, kina Sifuna ni wa kabila wasikuje Western. Watu hawataki hayo mambo. Kuna kitu ambacho hii serikali inataka kuchora na inataka kuambia wananchi kwamba Yule mwenye anaunga William Ruto ni mkono ni mzalendo, wanataka kusema hivyo, na yule mwenye haungi Ruto mkono ni mkabila. That is what they are trying to tell Kenyans. But wa Kenya mostly vijana wakapigia Farouk Kibet kelele. Kwa nini? Namba moja, sasa hivi ndio serikali hii ya William Ruto imeweza kugundua kwamba vijana ni wa muhimu, na 2024 serikali hii iliweza kuwapiga vijana risasi. Hiyo haikutosha. Tarehe 25 Juni 2026 ilikuwa ni makumbusho ya kuwakumbuka ndugu zetu ambao waliuawa. Did this government bother to do anniversary for those people they killed? No, they never did. Kwa hivyo vijana wanawaona kwamba serikali hii ni watu ambao wasiojali, hawakujali hata kutenga hata dakika mbili tatu hivi wawakumbuke wale ambao waliweza kuuawa na huu utawala, kitu ambacho wanatuambia kwamba akina Gachagua ni wakabila, lakini wao hawataki kujiambia kwamba wao ni wauaji. Hicho kitendo kiliweza kuwakasirisha vijana. Bungoma ni eneo la Western Kenya. Huko pia kulikuwa na vijana waliouawa mwaka 2024. Watu walitoka barabarani kumkumbuka shujaa wao. Juzi walitoka barabarani kuwakumbuka mashujaa wao waliouawa. Sasa vijana kwenye huu mkutano walikuwa wanamwambia Bwana Farouk kwamba sisi tutakumbuka waliouawa, sio kusikiliza UDA. Sijui kama unanielewa. Namba 2, kitu ambacho unapaswa kuelewa, hii serikali inataka kuchora taswira kwamba baada ya William Ruto, mtoto wao wa Western atapewa uongozi ambaye ni Moses Wetangula. Wetangula amesema kwamba hata yeye anatosha mboga kukuwa president. Farouk Kibet amekuwa akisema kwamba after William Ruto, Wetangula will be the president. Yaani kumaanisha Farouk Kibet siku hizi yeye ndiye anapeana kazi. Sijui kama unanielewa. Farouk yeye ndiye anagawa mali, anagawa mamlaka. Anasema kwamba sasa shikilia William Ruto, then kutoka hapo Wetangula atapewa. That is the same script wamekuwa wakitumia Mlima Kenya. Wanaambia Mlima Kenya kwamba mnaona, pea William Ruto yake 10 na sisi tutashikilia Kindiki. Wakienda Ujaluoni wanaambia serikali, wanaambia watu huko kwamba shikilia serikali, akina Opiyo Wandayi na John Mbadi watachaguana pale mbele ni nani ambaye atapewa kupeperusha bendera. Wakienda Kisii wanadanganya Simba Arati kwamba atakuwa mrithi wa William Ruto 2032. Wakienda Mombasa wanadanganya Hassan Ali Joho. Kwa hivyo watu wa Western part of Kenya wamegundua kwamba hii serikali inawacheza. Na hawa watu wa Western part of Kenya wamesema kwamba hawatasubiri mpaka 2032. 2027 ndio wanataka hiyo kiti ya upresident kupitia kwa Sifuna. The western part of Kenya, they are saying that they have Sifuna for 2027 presidency. Sifuna atawapea mwelekeo na wala hawatasubiri 2032 ambayo wanaambiwa na Farouk sijui Chebet na watu kama hao. Mwisho, watu wa western part of Kenya wanauliza Farouk Kibet hivi, wewe unajifanya kwamba wewe ndio unapeana kazi, wewe ndio unasema ni nani ambaye wakupewa tenda, kwa sababu Farouk anajulikana kama mtu anayeamua nani atapata ajira serikalini, nani atapewa tenda, nani atafukuzwa, au ni nani ambaye atapatana na Ruto. Vijana wa Bungoma wanasema wewe unasema wewe ndio mwenye unaamua ni nani ambaye atapatana na Ruto, ni nani ambaye atapewa kazi. Hapa Bungoma kuna vijana ambao hawana kazi.
Hapa Bungoma unga uko juu, na unaelewa Mluya na ugali. Hapa Bungoma sukari iko juu. Unakuja kutupigia kelele eti kwamba tushikilie William Ruto eti 2032 wampee Wetangula kazi ya president, kipindi ambapo wewe ndio uko na mwenye anapewa kazi, wewe ndio uko na nafasi mwenye anapewa kazi, lakini vijana hawana kazi, si ndio? Hicho kitu kimeweza kuwakasirisha vijana, wanamwambia kwamba tuletee kazi na wala kwanza na wala sio kutupigia kelele eti vijana nisikilize, mimi ni Mkale. Na mwisho mimi naona kwamba hasira ya 2027 imeanza mapema upande wa Western part of Kenya. Na kusema ukweli, Ruto alipata kura nyingi kutoka upande wa Western part of Kenya kupitia kwa Wetangula na ma-DVD ukipenda Mudavadi. Sasa 2026 watu wanajiuliza, tulikupea kura lakini hatuoni maendeleo, barabara hakuna, ajira hatujaona. Watu wanaona kwamba President Ruto aliweza kuwapea ahadi ambazo hajaweza kuzitimiza. Watu wa Western part of Kenya, hongera kwenu. Ni nani ambaye mtapewa urais? Mtapea William Ruto au mtafuata ile njia ambayo Sifuna atawapea? Mwenyezi Mungu awabariki. Subscribe na uendelee kusambaza ikanda. Mimi ni Bwana Ezra. Asanteni sana.